Ametenda matendo ambayo yanakiuka maadili ya ujaji na uhakimu, anakuwa amepoteza sifa. Sasa ukionyesha upendeleo wa dhahiri kabisa, ukakiuka sheria na maamuzi ya mahakama za juu kwa makusudi kabisa, umepewa nafasi ya kurekebisha yale uliyokosea, ukapewa nafasi hiyo ukakataa, ukaendelea kushupaza shingo, hiyo inaweza kuingia katika makosa yale kwamba una sifa ya kuwa jaji, inatakiwa uchunguze. Sisi katika mahakama zetu, katiba yetu nasema ili jaji anapokuwa ametenda makosa yake ya kiujaji, amekosea maadili ya ujaji, jaji inatakiwa pengine achunguzwe, basi ile tume ya utumishi wa mahakama itapokea malalamiko na kuweza kupeleka kwa yachunguzwe, inapeleka kwa rais kwamba nafikiri kwamba huyu mtu afanye nini, achunguzwe. Na anapotakiwa kuchunguzwa, anatakiwa achunguzwe na jopo la majaji wa Jumuiya ya Madola, yani sio hapa hapa ndani, anaweza kuwepo mmoja wa hapa, lakini kwa sehemu kubwa ni wa majaji wa Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo wale ndio watakuja sasa, watafanya uchunguzi wao kabisa, watahoji wale wanaolalamika, watamhoji na yeye na nani, mwisho wa siku watafanya nini? Wanawasilisha ripoti yao. Ripoti yao wakiwasilisha, ile itakachosema ndicho. Ikisema afukuzwe, anafukuzwa. Ikisema aonywe, aonywe, si ndio? Yaani wakisema kwamba huyu mtu hana sifa ya kuendelea kuwa jaji, kile walichokiandika inabidi rais akitekeleze. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hakuna hapa Tanzania tuna mfano Jaji Mwakibete alishia kuchunguzwa wakati wa utawala wa Rais Ali Hassan Mwinyi. Mwisho wa siku akaonekana hana sifa ya kuwa jaji, aliondoka, alipoteza nafasi ile. Akakata rufaa, ikalazimika marehemu Profesa Kanywanyi na Mark Bomani wakapewa sifa za kuwa, yani wakapewa, wakateuliwa rasmi kwa ajili ya kesi yake. Kwa sababu anasema yeye hana imani na majaji wote mahakama ya rufaa, sababu alikuwa na matatizo nao, ikabidi watafute jopo jingine tofauti na huru waweze kufanya nini, kuhukumu kesi yake, na bado wakasema kwamba makosa yale ambayo yani jopo lilikuta nayo ni yanasimama, kwa hiyo umepoteza sifa ya kuwa jaji. Tulipata kibali cha kufungua kesi ya mapitio ya ule uamuzi wa msajili. Sasa na baada ya pale mahakama ikasimamisha yale maamuzi ya msajili ya kutotambua uongozi wa chama na kutotambua secretariat na vile vile kusimamisha ruzuku kwa chama. Serikali wao hawakuridhika. Tumepeleka yale maombi ya mapitio yako tayari mahakamani pale Manyara, lakini wakati tunaendelea vile wakatoa notice ya kufanya nini, ya kukata rufaa, na baadaye wamefungua rufaa mahakama ya rufaa. Kwa hiyo tunasubiri kesi yetu na kama wameipandisha juu, wanapinga ule uamuzi tu mdogo wa kupewa ruhusa kufungua ile kesi. Alafu wanasema hatukumjumuisha na bwana Lembrus Mchome. Takiwa na yeye tumjumuishe kwa sababu yeye ndiye alikuwa alianzisha mgogoro mzima kwa kuleta malalamiko kwa msajili, na mwisho wa siku msajili kusema kwamba baraza kuu alikuwa na akidi au alikuwa na quorum siku ile ambapo ilipitisha uteuzi wa katibu mkuu, ilipitisha uteuzi wa wajumbe watano wa kamati kuu nikiwemo na mimi kama mwanasheria mkuu wa chama, na vile vile akasema kwamba kwa kuwa katibu mkuu na manaibu katibu wakuu wote waliteuliwa walithibitishwa isivyo, basi chama hakina secretariat, na kwa kuwa hakina secretariat maana yake hakina uwezo wa kufanya nini, wa kutunza fedha, kupokea na kutumia fedha. Kwa maana hiyo akasimamisha. Sasa baadaye tulimwandikia kwamba zuio limetoka, akawa na kisingizio kwamba bado kuna zuio la mahakama la kwenye kesi ya kina Said Issa Mohamed, kwamba yeye hatatoa fedha kutokana na hiyo. Sasa hiyo imepita. Kwa hiyo ni wakati wa chama sasa kuweza kudai tena, na kama atashupaza shingo basi itabidi tufundishane namna tu ya kuweza kuonyeshana nguvu, kwa sababu hii ni nchi ya utawala wa sheria. Haijalishi wewe una cheo gani serikalini, bado uko chini ya sheria. Maamuzi yako wewe ambayo unayafanya kama yako kinyume cha sheria, tutakusaidia kukuonyesha kama yako kinyume cha sheria. Kwa hiyo mimi ningewasihi watu wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, ile fedha ya ruzuku yote ya Chadema itoke. Zuio halipo, tuna haki ya kupata. Wao hawajawahi kwenda kupata amri ya mahakama ya kusitisha ule uamuzi wa zuio la mahakama kuu. Hawana wewe. Kama hujapata zuio la kuzuia utekelezaji wa ile amri ya mahakama kuu, huna haki tena ya kuendelea kufanya kile ambacho ulikuwa umesema hautakifanya, si ndio? Kwa hiyo ni kwamba hiyo fedha inatakiwa idaiwe na ije kwenye chama. Nadhani nimepigiwa hesabu leo, nimesikia kwamba ni bilioni 535.
Ambazo zingekuja Chadema zingesaidia sana kuweza kulipa sehemu ya madeni, kulipa mishahara ya wafanyakazi, kutengeneza magari ambayo yameharibiwa hapa kutokana na ile zuio. Nikifikiria lile zuio la Mahakama Kuu lilitolewa tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2025. Naona ilikuwa ni hujuma ya wazi kabisa. Nasema hivyo kama wakili na niko tayari kusimama popote pale. Ilikuwa ni zuio haramu, ilikuwa na nia ovu, na kwa kweli linatakiwa lichunguzwe na vyombo stahili, kama yule jaji mambo aliyotendea Chadema yanaweza kumwacha hivyo akaendelea kuwa jaji. Kwa mimi kwa hali yangu tu nilivyomuona hastahili kuwa jaji, lakini tu mchakato huo tutauendea.